Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, ambao kwa hivi leo ni wanaoitwa Manigro, Wahindi Wekundu na Malatinas. Na ujumbe wetu unahusu toba kama kawaida, kwa sababu toba ndio kitaifanya mwisho wa dunia ufike haraka. Watu wanapotubu, sio watu kama Wakristo wanaposema watu wanapotubu wengi ndio mwisho unakaribia. Watu wanaotakiwa watakapotubu ndio mwisho unakuja. Unaona? Yaani mwisho kuja si swala la sasa hivi ni mwaka gani au kuna mambo gani yanaendelea duniani wewe unayoyapenda hutaki yafike mwisho, au wewe unaionaje dunia, au sijui Martin Luther alikuwa anaionaje dunia, au Newton alikuwa anaionaje dunia. Mwisho wa dunia unakuja pale ambapo wateule watakapotubu na kurudi kwa Mungu wao ambao ni Yahweh Hashem Yahushai. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali, tutaanza kwa kumpa sifa na utukufu ni Yahweh Hashem Yahushai Hashem Rakakadash, ambapo Yahweh ni jina la Mungu kwa lugha ya Kiebrania, sio Adonai Yahweh wala Jehova wala Jah bless au Sabaoth, majina ya dharau hayo.
Yahawa Bashem Yawashai Bashem Laka Kadash.
Mungu anaitwa Yahweh, ambayo ikimaanisha ni aliyeko. Bahashem ni kwa jina la Yahawashi mnayemuita Yesu Kristo au Serapis Christus bila kujua jina lake, aitwa Yahawashi, likimaanisha mkombozi wa wana wa Israeli. Wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli ni makabila 12 ya mzee Yakobo ambaye baadaye aliitwa Israeli, ambao wokovu ndio kwa ajili yao. Wokovu si kwa ajili ya Wachina, wa Afrika au wa Masai. Wala kwamba hata wewe Masai unaweza kutubu. Sisi tunakuja kukuambia hapa Masai hauwezi kutubu, na future yako ni utumwa, slavery. Unaona? Hakuna cha mzungu kutubu, hakuna cha mtu mwekundu kutubu, future yako ni slavery. Watu ambao wanaweza kutubu ni wateule, sio tu wana wa Israeli, ni wateule wa wana wa Israeli. Sio wana wa Israeli wote wanaweza kutubu. Sababu unaweza kuwa tumekwambia kwamba wewe ni mwana wa Israeli ukawa umefurahia, mambo yaishie hapo. Unaweza usiwe miongoni mwa wateule ambao wanatakiwa kutubu. Wakati nakuja nilikuwa nafikiria kuhusiana na hilo swala. Kasema kwamba kuna neno wazungu wanatumia mtu anapokuwa, au kwa Kiswahili tunasema unakuwa mgumu. Mungu ni mgumu sana. He is a cold.
Mtu mgumu.
Ni cold. Yaani kwamba wewe hata ufanyeje, uimbe, ubinuke, pige mbwembwe zote, kama wewe you are not of the elect, hakuna kitu chochote unaweza kufanya. Na ugumu wako unakuja wapi? Unaweza ukawa ukajijua wewe ni mwana wa Israeli, ukawa unakuja kuhubiri hapa hata miaka 15, ukapoteza miaka yako 15, lakini baadaye Yahweh aseme wasema kick you out, anakukick out with nothing. Unaona? Yes, hiyo ni ugumu hali ya juu. Unaona? Anakukick you out. Haijalishi ulikuwa unajua verse ngapi, ulikuwa unafanya Biblia nani, unaelewa Biblia kiasi gani, ulifanya video ngapi. Yaani kama wewe sio. Hili sio swala la kwamba tuanze kunegotiate, tukutane kwenye kona tuanze bwana wewe sijui kuwa unaijua sana Biblia. Mambo hayaendi hivyo. Lakini vile vile Biblia inakwambia kwamba Yahweh Hashem Yahushai sio out of confusion. Wale brothers unaoona wana try the best, wanaweza wakawa of the elect. Unaona? Na ndio maana kesi za watu wamekaa miaka 15 alafu akawa kick, akaenda hivyo, akawa score forward, ni kesi chache. Lakini haimaanishi kwamba kesi chache haziwezi kukutokea wewe, inaweza kukutokea. Unaona, ikikutokea basi unatakiwa uwe mwanaume tu. Unafanyaje? Yeah, lakini cha msingi kwamba sisi ni wana wa Israeli, hicho ndio cha msingi. Imagine kwamba ungekuwa Esau huko. Unaona, ungekuwa Esau, ingekuwaje? Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia baadhi ya taarifa ya habari Tunaenda kuangalia unaita news and prophecy. Sasa sijajua kwa Kiswahili utasemaje kwa Kiswahili.
Matukio na unabii.
Matukio na unabii, mambo yanayoendelea duniani huko, kwenye uchumi, kwenye siasa, kwenye tamaduni, halafu tutayapima kwa kutumia Biblia, kwa sababu Biblia ndio sawa na pima maji. Naona tutayapima kutumia Biblia. Fungua Ufunuo wa Yohana 11 hapa. Tutayapima kwa kutumia Biblia, tuone katika Biblia tumefika hatua gani, kwa sababu Biblia ndio kama measuring stick, ndio kama standard. Ndio maana unapofika ni standard 2, kuna vitu unatakiwa ufundishe, kwa sababu watu walioweka vile vitu ambavyo unatakiwa ufundishe standard 2 wameviweka vile vitu kulingana na nini tuseme, kulingana na uwezo wa akili yako kupambanua mambo, na hiyo inaendana na umri wako. Unaona, katika umri fulani tunategemea kwamba mtoto ataweza kujifunza vitu hivi na hivi na hivi. Unaona? Kwa hiyo Biblia nao ni standard. Standard ni reference. Sababu Kiswahili mimi sijui. Standard ni reference. Unalifaa. Unaona? Hili swala la Ukraine hivi na hivi na hivi, je, kwenye Biblia imesemaje?
Marejeo.
Unarejea kwenye Biblia.
Reference ni marejeo.
Kusema marejeo alafu na standard ni vitu haielezei sana.
Sasa reference. Unazungumzia reference, marejeo. Standard si kipimo.
Napoongelea standard ni kama vile kipimo ambacho watu tuseme kama nini? Tutumie neno bana.
Kipimo rasmi.
Kwa Kiingereza kuna neno jingine naenda kwenda kwenye Kiingereza. Ni kama vile bana. Kila mtu anaangalia kama wewe unayashape maisha yako kulingana na ile standard. Unaona?
Ni mwongozo.
Maana ni kama vile Biblia ni kama mwongozo. Unaangalia mambo yanayoendelea huko duniani, kwenye taarifa ya habari, kwenye uchumi, kwenye vita zinazoendelea. Unaona? Unakuja kwenye Biblia unajua tuko muda gani. Kwa sababu unapoenda kwenye lile neno mwisho wa dunia linamaanisha ni mwisho wa muda fulani, mwisho wa utawala. Au kwa Kiingereza wanakuambia it is an end of an age. Utawala fulani umefika mwisho. Hem, soma hapo alafu tutaenda kwenye nani.
Hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 11. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Kwa hiyo akapewa mwanzi. Unaona? Mwanzi kama fimbo, akaambiwa inuka ukalipime hekalu. Kwa hiyo hiyo mwanzi kama fimbo hiyo ilikuwa inaenda kwenye standard au kwenye tunasema nini? Tusema utumia neno gani?
Kwenye standard, mwongozo.
Mwongozo. Unaona? Ni sawa na unapokuwa unajenga nyumba unakuwa na mwongozo. Unakuwa na vipimo kwamba dirisha linatakiwa liwe na upana huu, linatakiwa liwe na partition ngapi, linatakiwa liwe na kiwe na nini.
Standard ya chumba kiwe na panda gani?
Ndio kama Biblia ndio kipimo
Ukienda tofauti hapo you are out of standard.
huko nje ya. Ndio maana sasa hivi watu wanakuambia kwamba sijui kuwa au kuamini katika Biblia ni demokrasia. Hapana, mwongozo hauwezi ukawa demokrasia, sababu Biblia ni mwongozo. Kwamba hapana, hii ramani ya nyumba hii tunaweza tukaitumia au tusiitumie. Sasa unajenga nyumba ndio maana ya mwongozo. Unajua, unaposema tu watu Biblia, watu wanakuwa hawaelewi, kwa sababu sasa hivi tunaishi bila mwongozo. Ndio maana unaona wenzetu magharibi mambo yanayowatokea.
Nitaamua kufanya kitu ninachotaka mimi huko nje ya mwongozo. Biblia imekuambia kwamba mwanamke hatakiwi kuvaa mavazi ya mwanaume, wakaleta demokrasia. Kwa hiyo naamua navaa mimi ninachotaka. Anakuambia kwamba I'm living the best of my life. Sijui ni I am the Mungu anaangalia mavazi.
Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo.
Hausomi Biblia. Hebu nenda kwenye Kumbukumbu la Torati 22:5. Mungu anaangalia mavazi. Unaona? Ndio anashangaa kitu hata hapo. Unaona? Mungu anaangalia mavazi.
Hiki ni kitabu cha Kumbukumbu 22 mstari wa 25.
5.
22 na 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume,
Mbona hiyo yaani hapa hatupati hata tuelezee kama hiyo jamaa anakwambia hiyo, unajua maandiko yasiandiko hayana maana ya moja kwa moja sana. Hayo.
Hapo wengine wanaweza kukwambia sasa mavazi ya mwanaume ni yapi? Mbona hajasema mavazi ya mwanaume ni yapi?
Wewe unamtukana, naambia shuka. Mavazi ya mwanaume ni shuka. Wewe unatukana alafu unamwambia toka.
Kavae bikini basi kama unajua mwanamke.
Mavazi ya mwanaume ni bikini. Hebu tuendelee hapo. Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanaume, inajulikana hiyo. Suruali. Nasema hata shati ilikuwa haitakiwi. Mwanamke anavaaje shati? Tunaona maziwa yako muda wote. Unatufanya tutubu, tunani tutende dhambi. Makwazo hayo sio dhambi, tunaita makwazo. Tia makwazo. Nini na nini tunaona kiuno nini na nini. Watu wanawake wa zamani walikuwa wanavaa kama wanawake wa Kiarabu wanaovaa, walikuwa wanavaa hivyo. Hata wanawake wa Kiisraeli walikuwa wanavaa hivyo. Walikuwa wanabakiza uso. Unaelewa?
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke.
Kama niliona wameleta mavazi ya transmit.
Basi
Ngoja. Sasa sio kusema wana bando kubwa hapo.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ulibadilisha pata nini?
Ulibadilisha pata?
Hapana.
Au ndo umesahau pata?
Anzia katikati juu, juu katikati juu.
Katikati juu asinaenda hivi.
Ushatoa?
Nilikuwa naenda ku Google kuna yale matransgender ameletewa. Ila Esau yuko busy.
Mavazi yao.
Esau, kila siku kitu kipya hapa.
Kama kwa wewe sio mwanamke wala sio mwanaume, tunakutafutia ya kwako.
Mara sijui vyoo vimefanyaje. Mara sijui vyoo vimeenda wapi. Kama trans tunaenda hivi. Si nilikuwa naendaga hivi hivi.
Ba.
Hii imebadilika bwana hii.
Hiyo ni ile ile. Ipo muda mrefu sana.
Watu waangalie hiyo. Tena hizi ni kwa watoto.
Kwamba
Yes, Target is San Angelo.
hili ni local newspaper. Mimi nitasoma hapo. Anakwambia hii leo tutaenda kuangalia baadhi ya taarifa na hii ni mojawapo taarifa mbalimbali. Hii inaonekana ni local newspaper kutoka inaitwa sanangelolive.com. Anakwambia yes, Target in San Angelo is selling trans clothes for kids. Kwamba hao wana trans ni nani eh? Oh, mwenyewe.
Ah, unaenda hivi.
Kwa hiyo hawa wanakuambia wanauza nguo kwa watoto wadogo ambao wamebadilisha jinsia kutoka wanaume kwenda wanawake na vice versa. Kwa hiyo hii kampuni inaitwa sijui inaitwa San Angelo. Anakuambia the largest store in San Angelo has opted to participate in a company Pride Month. Hiyo Pride Month hapa duniani mashoga wameweka mwezi wao ambao ni mwezi wa sita. Wanajiandaa mwezi wa sita, yani dunia hii itazizima.
Yeah.
Kwa hiyo wanataka wawe wa participate, tusema kuparticipate ni wawe moja kati ya makampuni ambayo katika huu mwezi wa mashoga, wa matransgender, wa malesbiani, wanawake ambao wanasagana, mashoga, wanaume waliobadilisha jinsia, sijui wanaume wanaotaka kuoa mti, wote hao. Huu mwezi wa sita ndio mwezi wao. Kwa hiyo hili kampuni ambalo linaitwa San Angelo TX lenyewe litakuwa linauza nguo kwa wanaume wadogo au kwa watoto wa kiume, tuseme sio wanaume wadogo, wanaume wadogo. Unaweza kuwa ni mwanaume mdogo. Kwa watoto wanaume au watoto wa kiume ambao wameamua kubadilisha jinsia, watakuwa wanawauzia nguo. Shetani anataka kutoa mtambo. Anakuambia campaign which feature LGBTQ+. Hapo ni lesbian sijui nini hapo. Wengine hata sijui ni manini. Anakwambia and item for men, women and children. Unaona sasa hizi ndo nguo za hayo sijui ni mnyama gani hayo yanaitwa matrans, mwanaume aliyobadilisha jinsia.
Wana chupi zao.
Chupi special. Underwear.
Nenda kwenye nani? Kumbukumbu la Torati 32. 32 Sodom. Hata jina limekaa kiajabu. 32 32 32 32.
Hiki ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 na mstari wa 32. Maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma,
Mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma. Hiyo inaenda kwenye matendo. Au tunasema nini? Hapo tutumie neno hapo, tuseme sio matendo lili, sababu kwenye Biblia Kiingereza ametumia neno vine. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye generation. Unaona? Hii generation ni generation kama yani hata Sodoma tumewazidi. Unaona? Yaani mwaka jana tu hapa nilikuwa sioni taarifa za nguo za nguo sijui chuki gani hizi jamani. Yaani moto ni mkali sana. Yote. Mwaka jana tu hapa haya mambo tulikuwa tuyaoni. Unaona, kwa hiyo anakuambia mzabibu wao ni mzabibu. Kwenye mzabibu unapata nini? Unapata matunda. Kwa hiyo hiyo inaweza ikamaanisha mara mbili. Inaweza ikamaanisha kizazi hiki, Vile vile inaweza ikamaanisha matendo. Matendo ambayo watu wanafanya katika hiki kizazi. Kwa hiyo narudi pale pale tu. Kizazi hiki cha matendo ya Sodoma na Gomora.
nao ni wa mashamba ya Gomora.
Ni mashamba ya Gomora. Narudi pale pale. Shamba unaitumia kufanyaje? Kuzalisha.
Zabibu zao ni zabibu za uchungu, vichara vyao ni vichungu, mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka.
Kwa hiyo hiyo inaenda kwenye philosophy. Unaona? Hiki kizazi na filosofia zao wanakwambia hapana, mimi kwani wewe ukiwa shoga mimi inaniasiri nini? Sababu ya mentality. Watu wanaishi bila standard. Unaona? Ingekuwa inatakiwa wewe ukiwa shoga tunakuning'iniza kwa mwenyekiti, tunaweka mti mkubwa pale tunakuning'iniza. Wewe unadhani kuna mtu atakuwa shoga hapo? Tunaweka mti tunakuning'iniza, au yeye anakuambia kwamba
Watoto wanauliza baba yule mbona ukafanyaje? Kaambia yule alikuwa shoga.
au wazungu wanaita gallows, tunakuweka kwenye gallows. Kama Amani aliweka kwenye gallows, ilikuwa sijui cubic ngapi. Jamaa alining'inizwa juu yule. Alining'inizwa juu kama kule kwenye gorofa kule. Kila mtu hayo anakuona. Hata kama ukiwa mita ngapi unaona yule ni Amani. Tunakuweka kwenye gallows tena kwa sasa hivi. Sababu shoga anatakiwa awe nini? Auawe. Anatakiwa awe nini? Auawe. Kuponda mawe au nini? Whatever judgment, lakini end result ni kifo. Tunaweza tukakukamata tukakuweka kwenye gallows. Tukakuchoma tumbo huko tukakuweka mzima mzima mpaka ufe. Nenda kwenye nani? Nenda kwenye Isaya nani? Hiyo ilikuwa ni Leviticus 10 na ngapi?
Hiyo
Ulikuwa unatafuta nani? 19.
19, 20.
Soma tu.
Ndio kama nimekueleza, ndio kama nimekueleza, ndio kama
19:20. Leviticus 20:13. Yaani hapo tuende mpaka 18.
Kwa sababu sasa hivi wanakuambia sijui
Alafu umeona
kuna nchi gani sijui wamepitisha sijui mwanamke anaweza akaolewa na mbwa wake. Sijui ni Canada kale ka nchi bwana kalikuwa.
Ona imehema.
Umejuaje kama leo? Unaona? Kwa hiyo wewe kama wewe ni mwanamke una nini? Una upweke alafu na mbwa wako unaweza ukaamua mbwa wako akuoe. Sijui ni kanchi gani hapo. Hiyo inaitwa bestiality. Yaani kuna majina. Hapo kwenye LGBTQQ nini hapo plus kuna wapo tu watakuwepo.
Pakakiu
Au wewe unaamua kuoa mtu. Kuna siku moja nilisikia kuna jamaa unaweza ukaamua kuioa bahari. Ina jina lake pia. Iko nini sijui? Inaitwa iko nini? Kwa hiyo mtu anaweza ukaamua kufanya lolote. Na wana wanakimbia bwana.
Mimi nipo, kama mnanitaka nipo.
Hautaki mazungumzo na sisi kabisa.
hata kukusalimia hutaki.
Uniambie uongo wenu.
Sio uongo, tuko hapa tunaonya watu kwa nani mashoga na tabia nyingine, wanawake kuvaa suruali. Huo ni uongo. Wewe umekariri kwamba kila siku tunaongea uongo. Siku nyingine tunaonya watu wasifanye dhambi.
Umesema?
Waache uzinzi, waache ushoga na matendo mengine.
Of course ni vizuri unapoonya, hilo nakubaliana naye.
Mimi na wewe tunaweza tukawa
Lakini the best thing is that ujionye wewe mwenyewe kabla hujamuonya mtu mwingine.
mimi na wewe tunaweza tukawa tunatofautiana katika vitu kadhaa, lakini sheria je?
Umeona? Lakini hilo la kuonya watu kuhusu dhambi nakubaliana na wewe.
Sheria kwamba sheria huwa
But you have to be the first person kuonywa. Sawa?
mimi kwanza kabla hujamnyoshea mtu kidole wewe kwanza.
Umeelewa? Wewe kwanza. Umeelewa? Exactly. Yani it should be practical. Yani usimuonye mtu theoretically, hiyo ni mbaya sana.
Ndio hapa nilikuwa nakwambia kwamba sawa, nilikuwa nakwambia kwamba tunaweza tukatofautishana mafundisho, lakini swala la kutunza Sabato, swala la kufanyaje ni masuala ambayo yanaeleweka.
Okay, ndugu zangu, karibu.
Unaona?
Umeongea kitu kingine tofauti. Kutunza Sabato. Mimi situnzi Sabato.
Hata kama hautunzi Sabato, hiyo ni juu yako.
Sawa? Mimi situnzi. Kwa nini situnze Sabato wakati Yesu yupo?
Twende tusome nani mambo ya Walawi. Tushamalizana na wewe, tusome mambo ya Walawi.
Eh?
Twende Walawi hapa.
Why should I? Kwa nini? Why should I keep the law when Jesus died on the cross? Why?
Who is Jesus?
Jesus is the Son of God, according to the scripture.
Jesus ni neno ni lugha gani unaposema Jesus?
What is
Yeah? Scripture is the Old Testament plus the New Testament makes the scripture.
scripture? What is scripture?
Yeah?
What is
The New Testament and the Old Testament makes the scripture.
so Jesus is
It's the Son of God according to scripture. That means according to the Old Testament
So Jesus
Kwani wale wanaosoma kwa Buddha kule yale manani, hiyo sio scripture.
and New Testament. Yeah?
Hiyo sio scripture. Wale watu wa Buddha wanaposoma yale mavitabu yao, hiyo sio scripture.
Ipi? It depends how you define scripture. Scripture is inspired writing. You understand what I'm saying? Scripture is inspired writing. So I don't know whether Buddhism it's inspired or what. But what I know is scripture.
Unajua kwamba scripture inatokana na neno la Kigiriki paragraph. Ndio scripture inatoka hapo. Sasa wewe ya wide hayo sio umeyatoa wapi?
Yapi?
Hayo ya wide sijui scripture lazima iwe inajulikana dunia nzima. Mimi naweza nikawa na scripture inatokana na neno paragraph. Unaposoma paragraph kwenye Biblia hiyo ndio scripture. Unaona?
No, it's not that. It's not that. Scripture it's the totality of the Word of God from Old Testament to New Testament.
Hiyo ni kulingana na wewe unavyoelewa.
That's what makes scripture.
Haya maneno yote, kila neno waga lina origin yake.
What is scripture mean?
Hiyo tunaita kwa Kiingereza hermeneutic. Origin ya neno scripture unaenda kwenye Kigiriki inaitwa graphe. Ile graph ukienda kwa Kiingereza ni paragraph. Sasa wewe unasema hata wale wanaosoma Buddha huko wale wana chant scripture, usikiage inaenda kuchant scripture. Yeah?
I'm saying this. The difference, it could be scripture kule, sawa? Lakini, is
By the way, who is Jesus?
the scripture tunahitaji tunaita, is it inspired? That's the question.
Ah, sawa hapo sawa.
Yeah. Is it inspired?
Inspired by who?
Huh?
Inspired by who?
Inspired by the Holy Spirit.
The Holy Spirit. Yeah, sawa.
Yes. Scripture needs to be inspired.
Unaposema Jesus unamaanisha nini? Unakuwa unatuacha eh?
Jesus. Jesus ni jina la mtu aliyewahi kuishi ulimwengu huu.
Kwa hiyo wazazi wako walimuita huyu ni Jesus.
Umenipata? Yes, ndio.
Wale wazazi walikuwa ni wazuri. Kwanza hiyo ni jina, hiyo neno ni lugha gani?
neno la lugha gani?
No, Jesus.
Jesus.
Jesus ni Kiingereza.
Oh, Yesu
Uongo.
Yes, very good.
alikuwa
Jesus sio Kiingereza.
Ni Kiingereza.
Jesus ni Kigiriki.
No, hapana. Sio. Jesus sio Kigreek.
Jesus ni Kiingereza.
Kwa hiyo Jesus inamaanisha nini kwa Kiingereza?
Jesus ni Kigiriki.
Jesus kwa inamaanisha nini?
Jesus limetokana na neno
Kwa sababu ukiniambia neno la Kiingereza, mimi naweza nikaelewa. Kwa mfano ukiniambia go, neno la Kiingereza maanisha nenda. And Jesus
It's like this. Kwa mfano mimi naitwa Gerald, si ndio? Lakini kwenye tamaduni zangu neno Gerald halina maana yoyote, ila nilijiitwa tu.
Hapana, hakuna neno ambalo halina maana.
Hakuna jina ambalo halina maana.
Mimi sijawahi kupata.
Haujawahi kujua.
Naomba kajaribu, ndio sijui.
Wewe sema hujui.
Jina la Kizungu.
Sawa? Hiyo ni la Kizungu. Lakini mimi Gerald
Ina maana kule kwa sababu
Na inawezekana sio la Kizungu pia.
Inawezekana ndio. Lakini kwangu mimi halina maana.
Sasa tuache mambo ya wewe na turudi kwa Jesus.
Okay. Twende sasa kwa
Jesus tumesema ni Kizungu, mimi nakataa.
Ni Kizungu.
Sio Kizungu. Jesus ni Kigiriki. Imetokana na neno Jesus. Kwa Kizungu angetakiwa awe Joshua.
Hapana. Hapana. Sawa. Yaani kwa Kiebrania ndio Joshua.
Kwa Kiebrania sio Joshua, ni Yahawashai.
Sio
Ndio Joshua huyo huyo sasa. Sasa hizo ni tafsiri za maneno. Ni sawa sawa mimi.
Umesema kwa Kiebrania Joshua.
Kwa Kiswahili ni Yesu, sawa? Kwa Kiingereza ni Jesus.
Kwa mfano, turudi hapo sasa.
Kuna utofauti gani?
Turudi hapo. Hebu fungua Joeli.
Hakuna utofauti.
Joeli nani? Joeli mwisho kabisa. Joeli 2 mwisho.
Yaani hiyo haina utofauti wowote.
Lugha ya Kiebrania.
Kwa Kiswahili tunaita Yesu. Sawa. Kwa Kiingereza tunaita Jesus.
Bwana.
Sasa kuna utofauti gani?
Injili hapa.
Si majina tu haya.
Kwa mfano kama mimi naitwa Mvua kwa Kiswahili. Nikienda Marekani kama natembea watu kama rain, utageuka.
Rain, Utageuka.
Utageuka.
Wewe unaitwa Mvua. Unasema Yoeli.
Wewe unaitwa Mvua.
Ndio.
Ukaenda Marekani, mzungu akashindwa kutamka mvua.
Ndio.
Akawa anaita rain rain, wewe unaenda kule utageuka.
Hapana, usitageuka kwa sababu Sawa,
Sio jina lako. Na jina Jesus ni jina lako.
Lakini kule ni lugha ile ile.
Lakini
Si ndio?
Jesus Yesu alikuwa ni Mwebrania, ana jina la Kiebrania. Sasa unamuita Jesus ni jina lake. Wewe mwenyewe umesema sio jina lake.
Mimi sio Mwebrania sasa, nataka nimuite kwa kile nacho.
Hapana, hata hata kama wewe sio Mswahili.
Ndio maana namuita Yesu. Ndio maana namuita Yesu.
Kwa nini Trump?
Mimi simuiti Jesus, namuita Yesu kwa lugha yangu.
Kwa nini Trump hamuiti kwa jina lako?
Kwa nini Trump umuiti kwa Kiswahili? Unamuita hiyo Trump.
Trump. Hatuna tafsiri ya Trump kwenye lugha ya Kiswahili.
Ipo. Kwa nini Trump halina maana?
Nini? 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 Nini?
Trump.
Niambie.
Trump.
Umeona unavyohangaika sasa, ndio ujue ninachokwambia.
Sasa concept. Tunaweza kubadilisha. Unaweza kubadilisha jina.
Yaani hivyo vitu vyote havina maana yoyote, havina maana, ni majina tu. Sawa? Ni majina.
Trump kama sijakosea ni ushindi.
Sawa.
Trump.
Sawa. Sasa hatuwezi kumuita ushindi.
Kwa nini usimuite ushindi?
Sawa.
Usimuite ushindi?
Yeye akikubaliana, akikubali na hilo
Maana hiyo hiyo. Yesu alikubali.
Yesu alikubali kuitwa Jesus.
Amuite Yesu.
Ndio.
Kwani Yesu ni Mgiriki?
Sio Mgiriki.
Ni mzungu?
Sio mzungu.
Si Myahudi?
Ndio, ni Myahudi.
Ana jina lake alipewa kule.
Ana jina lake ya Kiyahudi.
Sasa mimi sio Myahudi, ni
Ni lipi?
Kwanza Jesus halina maana.
lazima nimuite kwa jina langu.
Jesus ni nani? Ni nini tunasema zile?
Nini?
Ni vibration ya neno ya Yahawashai. Kule halina maana.
Yaani hata ukisikiliza, hata ungesema kwa Kiyahudi, hata mwingine angesema sio kwa Kiyahudi ni nini?
Jesus. Kwa Kiyahudi ni Kiyahudi ni vipi?
Yaani jina ni lile lile, yaani hakuna
Sio lile lile. Tumekwambia wewe unaitwa Mvua. Ukienda Ulaya ukiitwa Rain utageuka.
Ni jina lako hilo.
Ni jina lako Rain.
Au ukienda pale mmekaa, tumekaa kuna ile kwenye mikutano mikubwa wanapokutana marais na nini watu mbalimbali, kuna kitu kinaitagwa nini wale watu wa protocol. Hata hapa Tanzania nadhani alikuwepo. Pale kuna namna ya ukimwadress mtu tofauti. Hiyo ni offense kubwa sana.
Lakini mimi simuaddress.
Hiyo ni kitu offense sana, anaweza akaondoka.
Lakini
Watu wanaofuata protocol na kitu tunaita etiquette.
Ni kweli
Anaondoka.
Kwa sababu sio jina lako, hata kama unamaanisha hivyo hivyo.
ni kweli unachoongea. Ni kweli nakubaliana na wewe.
Kama kuna nani ngoja.
Lakini mimi napomuita Yesu,
Sio jina lake. Unakubali sio jina lake.
Kama
Sio ni jina lake.
Sio jina lake. Kwa sababu hakuwa Mswahili. Yesu hakuwa Mswahili.
Kuna watu wanasemaga kwamba
Ndio, hakuwa
Sasa kwa nini unamuita kwa jina la Kiswahili?
Yaani kwao kule kuna jina lao. Mimi sio Myahudi, simuita kwa Uyahudi.
Ndio hilo hilo ndio Hilo ndio unatakiwa mtambue nalo.
Mimi nataka nimuite kwa lugha yangu. Yaani wewe jamaa wewe.
Yaani mimi naitwa Mwampamba here in Tanzania. Niende Ulaya watafute maana ya Mwampamba afu aanze kuniita hilo jina.
Kwa nini wasimuite Mwampamba?
Hivi nikisema huko Ulaya akisema God na mtu kutoka Tukuyu akisema Malafyale, what's the difference?
Wewe hujawahi kufikiria kwamba yule unayemwita Jesus au wewe Wewe unakuwa offended.
Kuna utofauti gani? Amini, ngoja tukae tuko hapo kwanza. Wakati
Mtu akikuita tofauti jina lako.
Inawezekana.
Nasema hivi.
Okay, tofauti ni inawezekana Mwalamfale, inawezekana Mwalamfale na huyo God ni vitu vitu tofauti.
Nasema hivi. Nasema hivi. Hapana, sio tofauti.
Inawezekana.
Sio tofauti.
Sasa umejuaje?
Wewe mtu akikuita jina lako tofauti, akikuita jina lako tofauti, unakasirika.
Ni lugha kwa lugha.
Wewe ushawahi kujiuliza kwa nini yeye hakasiriki?
Ndio, nakasirika.
Kwa nini Yesu asikasirike anaitwa kwa jina tofauti?
Yeye akasiriki, kwa nini yeye asikasiriki?
Mbona umesema kwa nini Yesu asikasirike?
Mnayemwita Yesu.
Okay.
Tuseme mnayemwita Yesu.
Okay, kwa Kiswahili wewe unamhitaji Yesu?
Aha.
Namuhitaji kwa Kiswahili wakati ana jina lake.
Eh.
Akata jina kwa nini muita kwa Kiswahili?
Ndio nataka hilo kwa Kiswahili.
Sasa twende kwenye sayansi ya lugha.
Nimekwambia
Kwenye sayansi twende kwenye sayansi ya lugha. Kwenye sayansi ya lugha noun huwa hazibadiliki.
nauni huwa hazibadiliki.
Huwa hazibadiliki.
Noun ni ipi? Is it sikiliza,
Noun ni jina. Jina halibadiliki.
Jina huwa halibadiliki.
sikiliza. Noun ni ipi? Are you talking about the common noun or proper noun or abstract noun, whatever?
Kwa mfano kama mimi naitwa Mwampamba.
Niambie proper noun ni ipi ambayo ibadiliki?
Noun kama ya jina. Hatuongelei pronoun.
Nataka uniambie noun ipi? Yani abstract noun, proper noun au kwa mfano kama mimi naitwa Gerard, si ndio?
Unaona sasa wewe? Noun ni jina.
Hiyo ni noun, ni nomino.
You will be
Lakini that's proper noun.
Nomino hiyo.
Hilo haliwezi kubadilika kwangu, si ndio?
Haliwezi kubadilika.
Because it's proper noun, si ndio?
Tunazungumzia proper noun. Tunazungumzia proper noun.
Proper noun.
Ni proper noun, si ndio?
Tunazungumzia proper noun.
Sawa. Unaelewa? Sasa wewe sayansi ya lugha ya Kiingereza ni ipo unayozungumza.
Si ndio hiyo hapo
Tunazungumzia proper noun.
Okay, Jesus ni proper noun.
wewe unahitaji hapo. Unaona huyo?
Si ndio?
Jesus ni proper noun.
Kwa hiyo haiwezi kubadilika.
Kwa nini nyinyi mnambadilisha?
Yeye jina lake la kwanza ilikuwa ni proper noun. Kwa nini walibadilisha?
Ndio.
Kwa nini wanabadilisha?
Walibadilisha lipi? Walibadilisha
Kwani alikuwa anaitwaje mwanzo?
nani?
Alikuwa anaitwaje yeye?
Sasa kwanza kwa Kiebrania.
Wakabadilisha.
Kwa Kiebrania alikuwa anaitwaje?
Hujui.
Sasa kumbe
Sikiliza, ngoja, kuna mahali nako kwenda.
Hujui. Tunakuuliza hujui, unajua hujui?
Mimi kwenye Biblia yangu, sawa?
Unajua hujui? Ya Kiebrania, ya Kiebrania.
Yaani sitakiwi kusoma ya Kiebrania, mimi sio Mwebrania, nahitaji kusoma la Kiswahili.
Sasa Biblia inakuhusu nini kama wewe sio Mwebrania?
Umenielewa?
Sasa Biblia inakuhusu nini kama sio
Biblia
Sikiliza, yani mpaka
Mwebrania?
inakuhusu nini?
mimi niende kwenye Kiebrania.
Biblia inakuhusu nini?
Mimi natakiwa nimwelewe Mungu au Yesu kupitia lugha yangu, na kwenye lugha yangu ni lazima nimkute huyu Yesu kwa jina la lugha yangu.
Sasa Biblia
These people. Yaani wewe unaingia unataka kuongea Kisukuma wakati wewe sio Msukuma.
you guys.
Mimi ni Msukuma.
Hata kama mimi sio Msukuma, lakini siruhusi kubadilisha jina la Msukuma.
That's an example. That's an example. Unaelewa? Umenipata vizuri?
Siruhusi kubadilisha jina la Msukuma. Kama ni jina lake la Kisukuma kule.
Unalibadilishaje? Ni proper noun hiyo.
Nalibadilishaje hata kama mimi sio Msukuma?
Proper noun inabadilikaje?
Hata Yesu hajabadilishwa, imebadilishwaje?
Umembadilisha wewe, unamuita Yesu.
Kwani Mariamu alimuita wewe ni Yesu?
Okay, hebu sikiliza. Mary, let's talk of Mary, si ndio?
Okay.
Mary kwa lugha ya Kiingereza ni Maria, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni nani?
Yaani hapa ninachokuambia majina hayatakiwi
Ni Mariam,
Majina
kubadilishwa.
si ndio?
hayataki kubadilika.
Lakini Mary hatuna shida naye.
But that's kwa nini usiwe na shida na jina?
Mary sisi wa nini? Wa nini sisi? Wa nini?
Kwani Mary sio jina?
Wa nini?
Is it not a proper noun?
Mary wa nini sisi?
Mary wa nini sisi?
Is it not a proper noun?
Mary wa nini? Hapa tunaongelea mtu muhimu, wewe unaleta Mary leo.
Okay.
Nataka muwe specific.
This is a this is a
I want you to be serious. Mary sio proper.
Na hapo wamekosea, kwa Mary napo wamekosea, lakini huyo sio muhimu. Proper noun hazibadiliki.
You guys, we are talking about Mary sio proper noun.
ni
Ni proper noun.
Kwa nini tunasema Mariamu kwa lugha ya
proper noun.
Ndio makosa hayo
Ndio makosa tunakwambia
Kiswahili?
tunayoongelea, huyu jamaa elewi.
hapa.
Makosa gani? Kwa hiyo okay, kwenu kwa lugha yenu mnayoifahamu hapa. Mary ni nani? Mariamu.
Mariamu kwetu hatuna jina Mariamu.
Hatuna jina Mariamu, hatuna Mungu.
Kwa hiyo Mariamu hayupo.
Ni jina la Kiebrania hilo wewe.
Kama Mariamu hayupo manake hayupo, si ndio?
Ni jina la Kiebrania.
Sio.
Kwa hiyo tunatakiwa tumuite jina lake. Kwani ni gumu? Kwani wewe jina la aliyopewa Yesu kwa Kiebrania ni gumu kulitamka?
Ni gumu kulitamka.
Kwa nini mpaka yaani kulikuwa kuna ajenda gani mpaka watu wakabadilisha
Okay. Tukisema Herode, okay?
Kwani kwa maana Herode jina
Herode, sawa? Herode, sawa? Umenielewa? Yaani huku kwetu inabidi tumtamke kwa jina lile lile lakini kwa lugha nyingine.
Kivipi yani?
Mbona hamjamuita kwa jina la Kiswahili Herode?
Mbona Muhammad haitwi kwa jina la Kiswahili?
Nani?
Muhammad.
Muhammad haitwi kwa jina la Kiswahili.
Au Allah. Allah kwa nini hana kila ukienda Ulaya ana jina lake kwa sababu wale ni lugha yao. Kwa nini wamesema Allah litakiwa liwe hivyo?
Allah. Allah. Hata kama ni mzungu.
Ni sawa sana Mungu mahali popote anaitwa Mungu.
Mungu ni nini?
Allah.
Sawa.
Mungu ni nini?
God.
Waislamu wa huku kwani
God.
God hilo ndo jina lake.
wanamuita Allah? God ni jina lake.
Mungu, hiyo ni divine nature. So God manake divine nature in philosophy.
Lakini sio no, sio name.
Kwani wale waliokuwa wanaabudu mlima mvua inanyesha, hiyo sio divine nature?
Ndio Mungu wao.
Ndio maana unaposema
Sawa.
Wao ana jina.
Mungu uwe specific.
Lakini mimi ninapozungumza Mungu wangu, sawa,
Ana jina Mungu.
Mungu kwani
kwa jina lake is Jehovah.
Haya, Mungu wako anaitwa nani?
mimi namjua? Kwani mimi namjua?
Jehovah.
Jehova.
Yes. Jehovah. Yes.
Kiingereza.
Yes.
Sasa English.
Kwa lugha ya Kiswahili Yehova.
Oh.
Kwani lugha ya Kiingereza ina umri gani kwanza?
Lugha ya Kiingereza na
Kwa lugha ya Kiingereza Jehova, lakini kwa lugha ya Kiswahili ni Jehova.
Ina umri gani lugha ya Kiingereza? Kwanza twende kwenye herufi J ina umri gani?
Unaelewa?
J.
I don't know that. See you.
Ilikuja karne ya 16 J.
Wewe unafanya vitu ambavyo huvijui.
Hapana, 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 hapana.
Hujui mara ya pili. Huyu anafanya vitu ambavyo havijui.
Nyinyi ndio hamjui.
Karne ya 16 J hiyo, J yako hiyo.
Tunapozungumza Tunapozungumza literacy, literacy imeanza miaka 300, 3500 years before Christ.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo unapozungumza hizo herufi zilikuwepo
Sasa huko nyuma walikuwa ana jina, alikuwa na
Huko
3500 years.
jina
nyuma alikuwa na jina. Unafikiri
Umeelewa?
sio Jehova tunachomaanisha.
huko nyuma Musa alikuwa anamuita nani?
Eh.
Musa alikuwa anamuita nani?
Eh.
Is it Jehovah?
Musa alikuwa anamuita nani? Alikuwa
Alikuwa anamuita
Anamuita nani Mungu?
anamuita nani Mungu?
Kwani maana ya Jehova ni nini kwanza? Maana ya Jehova.
Maana ya Jehova.
Livunje vunje hilo neno Jehova.
Ngoja, hapana, sitaki nilivunje, lakini let me just Jehova, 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 Jehova manake the God who is a relational God.
Eh. Si ndio limetokana na maneno fulani. Eh. Maana yake nini?
Relational God. Yes, Jehovah. Relational God.
Amecook something hapo.
Si Nyabugi, yani relational, it's a relational name.
Amecook.
Yani ni pale ambapo Mungu alisema hivi, I am who I am.
Jehova limetokana na jina gani?
Sawa?
Sasa hapo ukisema I am who I am.
Sawa? I'm who I am. Mungu alikuwa anajitambulisha kwa nani? Kwa Musa.
Unaposema I am who I am, hapo tunaenda kwenye lugha.
Ndio.
I am who I am, hapo unajiongelea wewe.
Ndio.
Musa alitakiwa aende akaseme katika reported speech, alisemaje?
Eh? Kwanza tuandie alipoanzia, alisema nikawaambie watu wale nani amenituma.
Kwa mfano mimi nimekwambiaje? Kawaambie niko ambaye niko amenituma. Wewe ukienda kule utasema niko ambaye, sababu utakuwa unajitaja wewe.
Eh?
Niko ambaye niko amenituma.
Alimwambiaje? Alimwambia nikawaambieje nani amenituma? Eh.
Nikawaambieje hapo ndo tunataka tukusikie.
Si ndio?
Nikawaambieje?
Nani amenituma?
Ungekuwa wewe ungesemaje?
Eh?
Ungekuwa wewe ungesemaje?
Mimi ningemwambia kamwambie Gerald amenituma.
Ah, tuashumu wewe ni Musa, sawa?
Ndio.
Mungu
Ila hiyo guys, hii mnatakiwa msome sana.
ngoja kwanza tuashumu au tuseme kwamba wewe jiweke katika position, kwa sababu sio unacheka.
Ndio.
Jiweke katika position ya Musa.
Eh.
Mungu amekwambia kawaambie niko ambaye niko. Anasema hivi na hivi. Wewe ungeenda kusemaje katika reported speech?
Katika recorded speech. Nimekuja kwa niaba ya ambaye yupo
Aliyeko.
aliyeko.
Aliyeko. Sasa aliyeko, yaani aliyeko sasa kwa Kiebrania ni nini?
Ndio. Ndio.
Ndio tunataka hapo, ndio jina la Mungu.
Sasa mimi sio Muibrania sasa. Don't ask me about Muibrania. Sawa. Anaposema mimi nipo hadi niko, sikiliza.
Wewe umejuaje kama sio Mwebrania? Umejuaje kama sio Mwebrania?
Wewe umejuaje kama wewe sio Mwibrania?
It's yani kwa lugha ya Kiswahili, ya Kiingereza tuje tena.
Wewe
Umejuaje kama sio
It's
umejuaje kama sio Mwibrania?
Mwebrania?
simply eternal God. Full stop.
Wewe umejuaje kama wewe sio, wewe kama wewe sio Mwibrania, wewe ni nani?
Mimi niko ambaye niko means eternal God.
Ni tena kwa Kiingereza ukisema hiyo statement yako kwa Kiingereza unasema he exists.
Yes. Yeah. Hapana, the thing is, you know, God, sikiliza, eternal, eh?
Kwani eternal ni nini? Eternal ni kitu ambacho kipo.
Ndio maana alisema mimi nipo ambaye ni nipo, eternal God.
He kwa Kiingereza anasema he.
Hii
Eternal.
Bana, kuna maandiko, wewe sio unaleta ujanja wako.
Eternal. Sawa.
Kwenye maandiko anasema he exists. Sasa wewe maneno yako mengi hayo ujanja.
Ni hivi bro, tunaposema Mungu, Mungu is tunaita is a non-contingent God. Sawa. Independent God. Sawa. Sawa.
Kwani kuna God ambaye kuna Mungu ambaye sio independent.
Non-caused God.
Kuna Mungu ambaye sio independent.
Sawa. Sawa. Umenipata vizuri?
Kuna Mungu ambaye sio independent.
Kwa hiyo anaposema mimi ndiye ambaye nipo, it's just talking about nature yake, asili yake, kwamba it's an eternal God. Sawa. Kwa hiyo hata ningeenda pale kwa Wamisri pale ningewaambia, ningekuwa Musa, mimi ningerephrase kile ambacho alimesema Mungu kwamba ni yule ambaye wa milele.
Unatakiwa useme alichosema, si ndio?
Unaona, ukisema aliyeko, hiyo bado sio jina lake.
Aliyeko.
We are talking according to the context.
Hapo una describe.
Context.
Sasa context ndio una ukienda
We are talking about the context. Yani kwa Musa
katika context inamaanisha una describe, si ndio context?
alitakiwa amwelewe Mungu kama mimi ambaye ni niko.
Alitakiwa unamaanisha kwamba hakumuelewa.
Yes.
Unaposema neno
No, hiyo sasa ni tafsiri mbaya. Lakini kwa context ya Musa, Musa alitakiwa amwelewe Mungu kwa mazingira yale kwamba
Kwa kumuelewa.
Alimdescribe, sawa?
ni yeye aliyeko.
Aliyeko.
Ndio.
Aliye
Kwa muktadha, ndio.
Aliyeko, hiyo ni description.
Mungu ndivyo alivyomwambia, nikawaambie nini watu? Kawaambie huyu hapa ni Mungu.
Sasa yeye si alienda kumdescribe, kwani shida iko wapi?
Unaelewa?
Alienda kumdescribe kwamba aliyeko, hiyo ni description.
Kwa hiyo Mungu can be called eternal God, correct?
Unaona? Ni sawa na kusema kwamba
Lakini Mungu pia anaweza kaitwa Jehova.
ni sawa na kusemaje?
Okay? Kwa Kiswahili Jehova.
Kwa mfano kama nani? Kwa mfano kama jina Josia inamaanisha anayeponya.
Okay, au tuchukulie neno Adonai.
Anayeponya. Kwa hiyo wewe unaweza kusema anayeponya, lakini anayeponya katika summary na Biblia.
Sio.
Tuchukulie neno Adonai, sawa? Adonai ni neno la sio la Kiswahili wala sio la Kiingereza.
Maana ya Adonai ni nini?
Ni inabidi nilitafute sasa kwenye lugha ya Kiswahili kwangu ili nimuelewe vizuri.
Adonai ni lugha gani?
Lakini kwao hiyo ni Kiebrania.
Adonai ni lugha gani? Maana yake nini?
Adonai, I don't know. See what Mr. Wasiwasi na
Unajua kuna jina la Mungu alafu kuna title.
hapana, mimi nimekupa tu mfano. Jina la Mungu ni hili. One, sawa?
Unajua kuna watu wanasema kwamba Mungu ana majina si 17.
Ninaposoma Biblia. Hapana, Lord, mimi nakuelewa, tuko pamoja.
Hebu nenda hapo, soma hapo, soma hapo.
Mimi ninapozungumza kwenye Biblia, Mungu ana jina.
Ngoja tusome. Tumeongea maneno mengi sana. Tusiongee kama we have a standard.
Tukiangalia kwenye Genesis 1, sawa?
We have standard. Ngoja kwanza tusome hii.
Mungu anaitwa Elohim. Genesis chapter 1. God is God what? Elohim.
Elohim is not sio name.
Hiyo sio name, sio jina. Hata malaika anaitwa Elohim.
Elohim.
Sikiliza, ngoja nikwambie.
Hilo neno God inamaanisha ni powers tu.
Kuna
Elohim kwa Kiswahili, kwa Kiingereza ni
Power.
kwanza nikwambie Elohim kwa tunapozungumza sheria za lugha, hiyo ni plural.
powers. Yeah?
Ni the
Lakini kwenye Biblia
Sio
powers.
actually it's not what?
Elohim kwanza, sio
No Elohim.
It's not what?
Elohim, hicho ni Kiingereza.
It's not plural.
Elohim.
Ni Elohim.
Unaelewa? Sawa. Unapokuja chapter 2, neno linabadilika la Mungu. He becomes what? Jehovah.
Kwa hiyo hapa sasa wewe ndio
Hapo ndipo haelewi.
Sawa.
uelewe unashindwa kwa yule Elohim is not
Kuna tofauti kati ya God na Lord God.
na Lord God.
Sikaya yote ni zinaweza zikawa titles.
Kwa kule ilikuwa inazungumzia kitu kingine na huko ilikuwa inazungumzia kitu kingine.
Sasa napozungumza hapa kwenye chapter 1 tunaposema Elohim, yani hiyo ni Mungu in the context of what creation.
Na vitu vingine.
Maana ya Elohim ni nini?
Sawa? Creation.
Maana ya Elohim ni nini? Unajua wewe unaongea tu kwa sababu una elimu ya juu juu inayo.
Elohim. Yani sikiliza, Elohim manake Mungu muumbaji.
Maana ya Elohim ni nini? Ndio Elohim.
Yes, Elohim, Mungu muumbaji.
Dictionary. Unajua na dictionary linavyozidi dictionary.
Yani nyinyi hamuelewi yani. Elohim means God in the creation context.
Hebu soma hapo alafu tusikize
Hebu
Aliyeumba ulimwengu wote.
pale.
ngoja tusikize, wewe tunaona kwamba
Mnasomaga Biblia?
Yoeli 2 mstari wa 32. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa.
Suzi Bwana, huyu ni Bwana.
Jina la Bwana singular. Singular.
Bwana, si ndio?
Ukienda kwenye Bwana,
Atakayeliita jina Bwana.
Jina la Bwana, sio Bwana, jina la
Bwana kwa Kiebrania ni nini?
Bwana, Bwana.
Bwana.
Ukienda kwenye hilo neno Bwana kwa Kiebrania ni nini?
Lord, Lord. L A.
Hicho ni Kiebrania.
Hiyo ni usiniambie Kiebrania, mimi sio Mwebrania.
Kwanza hapa amesema jina la Bwana ni singular.
Ndio wakati hapo unasoma Kiswahili, kwa nini unanipeleka kwenye nini?
Sio majina ya Bwana, ni jina la Bwana.
Kwenye Kiebrania.
Sio majina ya Bwana mara sijui Elohim mara.
Kwa nini unanipeleka kwenye? Hapa wewe mwenyewe unasoma lugha ya Kiswahili.
Hebu nenda kwenye Hosea, inakuwa Hosea 4:6 hiyo.
Yaani nyinyi you are contradicting yourself. Yaani hapa wewe mwenyewe unasoma lugha ya Kiswahili.
Wewe kaka uelewi. Yaani ndio tunachokiona hapa.
Yaani nyinyi kwa nini msichukue Biblia la Kiebrania
Hosea 4 ngapi?
Hosea 6 sema mbele ya watu wangu wanaangamia kukosa maarifa.
muwe mnasoma?
Inakuwa 4 mstari wa 6 hiyo.
Yaani wewe jamaa wewe mwenyewe unasoma Bwana alafu unatafsiri kwa lugha ya
Hosea 4.
4 ngapi?
Kiebrania. Kwa nini tafsiri?
4 ngapi?
Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamiza kwa kukosa maarifa. Kuna kitu kinaitwa mzizi wa neno.
Knowledge.
Sio unaongea ongea tu una hengu. Unatakiwa unaelewa unachokiongea.
Maarifa hapo, maarifa.
Yaani hapa uwe precise na intonation zako.
Unajua maarifa ambayo anayezungumzia hapo.
Musa na Mungu alikuwa anazungumza.
It's not gnosis.
Maarifa ni combination ya vitu.
Kwenye Greek kuna neno linaitwa gnosis. Sawa? Hapa is not gnosis. Hapa is the knowledge of God himself. It's a divine knowledge.
Sasa knowledge ya Mungu ina combine nini na nini?
Unaelewa? Sawa? It's not gnosis.
Knowledge ya Mungu ni vast, kuna nature, kuna geography, kuna nini, kuna history, kuna hii prophecy.
Sawa?
Ni vitu vingi.
Lakini tunapozungumzia kwenye Biblia, we sikiliza, ngoja tuangalie.
Mbona unataka kumlimit? Unataka kumlimit Mungu?
Nenda kwenye context. Hapa tunazungumzia knowledge from the context of what?
Kwani kwenye Biblia hakuna geography? Kwenye Biblia hakuna geography.
Hata kama geography ipo kwenye Biblia, lakini hiyo jiografia inazungumzia Mungu.
Ndio ni vast knowledge ni nyingi. Knowledge inaenda mpaka kwenye literature.
Sawa? Umenipata vizuri? Hata kama kuna literature, unajua humu kuna genres, kuna visions, kuna prophecies, vyote hivyo vinazungumzia nini?
Kwani kuna kitu gani ambacho sio knowledge ya Mungu? Kuna kitu gani ambacho sio knowledge ya Mungu?
Mungu. Sawa? Eh?
Kitu gani ambacho sio knowledge ya Mungu?
Kuna secret knowledge.
Kuna kitu gani ambacho sio knowledge ya Mungu? Kwa sababu unaanza una specify inaonekana.
Kuna secret knowledge.
Mfano.
Ndio.
Ambayo sio knowledge ya Mungu.
Ndio.
Si unaelewa swali langu?
Ndio.
Kuna kitu gani hapa duniani unachokifahamu ambacho sio knowledge ya Mungu?
Hapa ambacho nakifahamu sio knowledge Mungu.
Ambayo sio knowledge ya Mungu.
Ile ambayo haikufikishe karibu na Mungu.
Haileti revelation ya Mungu. Hiyo sio knowledge ya Mungu.
Alafu unaenda kusema Mungu ni muumbaji wa vitu vyote
Yes.
Alafu nasema vitu vingine sio knowledge.
vinavyoonekana na visivyoonekana,
Kuna knowledge ambayo haikuleti karibu na Mungu. Hiyo sio knowledge.
ambayo imeletwa na nani?
Jamaa yuko confused.
Sawa?
Hiyo knowledge imeletwa na nani?
Hebu nenda kwenye Isaya 43 kuonyesha kwamba Mungu analeta mpaka uovu. Mungu anasema sijui haikuleti karibu na Mungu.
Wewe umesema nizungumze knowledge, okay?
Jamaa.
Kuna knowledge za aina mbalimbali, sawa?
Yaani huyu jamaa yuko all over the place. Yaani yuko everywhere.
Mbalimbali. Kuna knowledge mbalimbali. Kuna knowledge nyingine unaweza ukaipata lakini it doesn't make you close to God. Inakutoa katika mahusiano na Mungu. Hiyo ni knowledge ya Mungu. Can you say ni knowledge ya Mungu? Kwa mfano nakuja kwako nasema we achana na kudanganya watu kuhusu Biblia.
Twende hapo tuone.
Mimi is that the knowledge of God?
Inategemeana sasa.
Sio inategemeana.
Sasa wewe unaniacha kudanganya watu, hapo unaenda kudanganya ukielewi.
Think. Mimi nakutafsiria knowledge.
Jina la Mungu, wewe unaabudu Mungu ambaye humjui.
Unaelewa?
Ushawahi kuona mtu anaabudu Mungu ambaye hamjui?
Knowledge kuna aina nyingi za knowledge.
Yaani wewe unatuambia unaabudu Mungu hata jina lako humjui.
Sawa? Kuna esoteric knowledge, sawa? Right. Nyinyi muje chuoni kwangu nije niwafundishe tukae kidogo.
Confused. 45:7. 45, nenda 45:7.
Inawezekana hamjui mnazungumza na mtu wa aina gani.
45:7. Hatuhitaji kujua.
Okay, hiki ni kitabu cha Isaya 45:7.
Hapa tu unachemka hapa uelewe alafu
Nachemka nini wewe ndio unachemka.
Mimi naiumba nuru.
Nyinyi mna
Sikiliza hapa. Isaya
Tena tukasoma
alafu mnasoma Kiswahili.
45.
kwa Kiingereza, tusome kwa Kiingereza.
Alafu mnasoma Kiswahili.
Ngoja ngoja.
Ningependa msome Kiebrania. Hebu nisome Kiebrania.
Sawa? Hatuna Biblia ya Kiebrania hapa.
Sasa kwa nini mnanilazimisha mimi niwe nataja vitu vya Kiebrania?
Ipata ni mwanangu hivi.
Yaani mnasoma Biblia la Kiswahili mnanilazimisha nisome Biblia la Kiebrania.
Ngoja twende. Sema wewe una gainsay wewe.
Not really gainsaying, I'm just sio
Unakuwa mjanja.
Kwa sababu tunakwambia wewe unakiri kwamba Mungu ni muumba wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
mjanja. Okay, let's go back. Ndio.
Kwa knowledge zote zinatoka kwa Mungu kwa sababu yeye ndio muumba wa kila kitu.
Alafu kuna vitu vingine.
Ndio, but we have to be specific.
Sasa
Suppose somebody comes to you anakuambia ulimwengu huu haujaumbwa na Mungu.
Sikiliza sasa tusome kwa Kiingereza.
Is that knowledge from God?
Sasa hiyo si ni foolishness.
Yesu upumbavu huo.
Huo ni upumbavu, hiyo ni knowledge hiyo.
So what
Hiyo ni knowledge.
Hiyo knowledge upumbavu.
Huo ndio
kwani sikiliza, kwani upumbavu wa mtu si ndio unapelekea kwamba huyu
Hiyo sio knowledge, ni upumbavu.
upumbavu ni maarifa.
mtu ana knowledge?
Upumbavu ni maarifa.
Upumbavu ni maarifa.
Yaani kile unachokisikia kwa mtu ndio unachosikia huyu hana maarifa.
Upumbavu ni kinyume cha maarifa. Au upumbavu ni kinyume cha maarifa. Kama wewe hapa ambapo tunakuona
Hii ni Isaya, unaona, ngoja tusome. Isaya 45:7, sikiliza. Isaya 45, Isaiah 45:7 nakwambia, I form the light, I create darkness, I make peace and I create evil. Yale mambo unayosema yanakutenga kutoka kwa Mungu, hayo Mungu anakwambia anayaumba wewe.
Kama hayo peace, ndio?
Ngoja turudie, hatuna haraka.
Rudia, rudia, rudia.
I form the light and I create darkness. I make peace and I create evil.
Ndio. So what's wrong there?
kwamba tunafundisha kila kitu.
Uchawi ni evil au sio evil?
It's evil.
Hapa Mungu anakuambia I create evil ikiwemo na yenyewe.
Lakini wewe mimi nikija kwako na kuambia mwanangu, ninatakiwa sasa hivi tubadilishe mfumo. Nataka tuanze uchawi. Tuwe tunaloga watu.
Inaonekana Mungu ameweka pepo kwako wewe.
Ni hiyo, is that knowledge from God?
Unaona Mungu ameweka pepo kwako wewe.
Is that knowledge from God? Ask me, I mean answer me.
Mungu ameweka pepo kwako, si ndivyo?
Na kuuliza, so umesema Mungu ana create evil.
Ngoja twende na nini? Ngoja nakujibu kwa step.
Alafu umenipa mfano wa nini? Wa
Nakujibu kwa step.
Hata wachawi wanamtumikia Mungu.
uchawi, si ndio?
Nakujibu kwa step. Ngoja tumjibu kwa step ili aelewe.
Wachawi wanamtumikia Mungu. Mapepo yanamtumikia Mungu.
Nipe evidence. Evidence.
Ngoja twende polepole, sawa?
Nipe evidence.
Sasa si mwalimu wa Biblia, you
Nipe evidence.
Unaona?
don't know this. Haujui hata
Nipe evidence.
Ngoja twende polepole.
Biblia imesema
Sawa? Mimi mtu napokuja kukushawishi bwana twende tukaloge tu biashara yetu hivi na nini.
Ndio.
Inamaanisha mimi na mapepo. Si ndio hivyo? Na mapepo nataka na wewe ni kwa nani?
I'm not sure, lakini hiyo ni wazo.
spirit,
Hiyo ni spirit.
Mimi nazungumza kama ni wazo.
Hiyo ni evil spirit. Hiyo ni evil
Sawa?
evil spirit,
spirit. Hiyo ni evil spirit, unakubali unakataa.
Ambayo ameiumba nani?
Mungu.
Mungu
Evil spirit, si ndio? Ehe, twende. Kuna kitu nataka niukamate hapo.
Hiyo ni evil spirit. Kwa Kiingereza tunaita ni demon.
Hivyo ambayo Mungu ameiumba.
Mimi nilichokuwa ni demon.
Yeah. Sawa.
Wewe uko demon possessed.
Ndio.
Sasa ukienda kwenye hilo neno demon inamaanisha intelligence.
Ni hivi, ni hivi, ni hivi.
Maana ya neno demon inamaanisha intelligence.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana anaitwa cunning, anakuja anakulaghai. Kwa hiyo kulaghai hivi, anakulaghai kwa maarifa.
Kwa hiyo wewe jamaa, nikija kwako nikisema mwanangu, sawa, hebu twende leo tukamloge mtu fulani, sawa?
Wewe umesema nikisema hivyo, sawa, manake sio mimi nayesema.
You have